Kutana pamoja, mara nyingi tunatumia mtandao wa kijamii kukutana na tunaomba, tunafundishana neno, tunajifunza. Kuna wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuomba faragha, kuna wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kumsifu tu Mungu. Nia yetu ni moja, kumjua Mungu na nguvu zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumsikia Mungu. Wengi tunatamani kumsikia Mungu. Kuna wengine wanajiuliza, hivi mimi namsikia Mungu au watu wanaomsikia Mungu wao wakoje? Na mimi nikoje? Hivi kweli ninaweza kumsikia Mungu? Mimi ninamsikia Mungu au nipo tu ninasindikiza wenzangu? Bwana Yesu asifiwe. By professional pia ni mwalimu, lakini pia ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo nitafundisha na kuna some parts nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia ni tendo la kupokea na kuelewa sauti au ujumbe kupitia masikio. Kusikia ni tendo la kupokea na kuelewa sauti au ujumbe kupitia masikio. Pia kwenye kusikia ni moja ya milango ya fahamu. Tunayo milango mitano ya fahamu. Kusikia ambayo inapitia kwenye masikio ni mlango mmoja wapo kati ya ile milango mitano. Tunakuona, tunakunusa, tunakuonja, tunakuhisi ile touch ya kwenye skin. Ni milango ya fahamu, lakini nitazungumza kwenye kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na desturi ya huyu mtoto hasikii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama mzazi kuna wakati unaongea unaongea, anarudia lile kosa, anarudia lile kosa. Huyu mtoto hasikii. Sauti ile imepita, lakini anatenda tofauti na asifiwe. Lakini kuhusu kusikia pia inaendana na kuelewa na kufahamu ama kutambua kile kitu ulichosemeshwa, si tu kwa kusikia kwa masikio bali kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, umemwambia kijana wako au mtoto wako, nenda kanilimie bustani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile bustani kuna mboga. Nimetumia sentensi tata, kanilimie bustani. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaenda akalima na mboga zote akang'oa, akapaacha wazi, akaja akakwambia mama au baba, nimeshalima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulimwambia kanilimie, maana yake kapalilie. Bwana Yesu asifiwe. Alitakiwa tu aondoe magugu, alitakiwa aache zile mboga zimepaliliwa, lakini yeye alisikia, ila alichoelewa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia ninayoizungumza ni kusikia na kuelewa kile ulichokisikia, umekielewa na ukifanye kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia kuko kwa namna nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kwanza ni kusikia kwa sauti, kama ninavyoongea hapa mnasikia audible voice, kusikia ile sauti alafu unaielewa, nimesikia sauti, au tukakuita kwa jina lako fulani ukaitika, umesikia hiyo, umesikia kwa sauti. Halafu kuna kusikia kwa ndani kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haujasikia sauti, lakini ndani umesikia kulingana na huo ujumbe uliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya kusikia kwa ndani ni ya kusikia kiroho, sio ya kusikia kimwili. Hebu nisome Mathayo sura ya 11 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Mwenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Kuna mtu ana masikio halafu hasikii. Hapa aliyokuwa anasema hii ni Yesu alikuwa anahubiri, lakini mwishoni pale mstari wa 15 anawaambia Mwenye masikio na asikie. Ina maana kwenye lile kundi kulikuwa na watu wengi. Alikuwa anahubiri, lakini kuna wengine walikuwa hawasikii. Masikio wanayo lakini hawasikii. Sasa ninatamani tusikie ile ya ndani, kusikia huku ndani, kusikia kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na katika muktadha huu wa kusikia kwa namna ya kiroho ndio ninaizungumza kumsikia Mungu. Na kumsikia Mungu tunamsikia kwa namna tofauti. Tunaweza tukasikia hiyo audible voice, yani ile sauti kabisa, ukasikia Mungu anasema na wewe. Mfano mzuri hapa ni Samueli alipokuwa anakaa madhabahuni, alipokuwa anaishi na Eli kule madhabahuni. Kuna wakati alisikia sauti inamuita, akaitika, akaenda kwa mzee Eli, anamwambia naam Bwana. Eli anamwambia sijakuita. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nenda kalale. Akarudi mara ya pili. Samueli anasikia sauti, Eli hakuisikia hiyo sauti, na Samueli anafikiri anaitwa na nani? Na Eli. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome, iko kwenye Samueli ya kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Samueli ya kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nitasoma kwa haraka kidogo. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alikuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Samueli alisikia sauti akaitika, akasema mimi hapa, lakini alikuwa hajajua anayemuita ni nani. Tunaendelea mstari wa 5. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita kwa mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda ukalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Samueli alikuwa hajawahi kuisikia sauti ya Mungu, na sijui kama alikuwa amepata mafundisho kwamba Mungu anaweza akasema na wewe kwa sauti kabisa. Na hapa alipokuwa amelala kule hekaluni, pembeni ya sanduku lile la agano, akasikia sauti inamuita. Bwana Yesu asifiwe. Naye aliitika tu akijua ni mzee Eli anamuita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kumsikia Mungu unaweza ukaisikia sauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye kusikia hii sauti, unachohitaji ndani, Roho Mtakatifu awepo kukupa kupambanua. Sio kila sauti inatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea unapita wapi na unataka kumsikia Mungu kwa namna gani, kwa namna ipi, mahali gani, eneo lipi, halafu ndio uanze kutafakari. Nitakupitisha hatua kwa hatua. Ninaamini kwa mtu ambaye umenia unatamani ndani kumsikia Mungu, Mungu ataenda kufanya kitu kwako. Amina. Namna ya pili ni kusikia kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia sauti ya Mungu kupitia ndoto. Tunayo mifano mingi sana kwenye Biblia ya watu ambao Mungu amesema nao kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tukianzia kwenye Agano Jipya, baba yake Yesu alikuwa anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu Mungu alimpa maelekezo mengi kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma ile Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 20, neno la Bwana linasema, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 20 hadi wa 20, neno la Bwana linasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mamaye alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alipata haya maelekezo kutoka kwa Mungu. Yeye alikuwa amepanga kwa siri, hakuwa amemwambia mtu, lakini Mungu akasema naye kupitia malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia huku mbele, maisha ya Yesu yalikuwa yanawindwa. Wale mamajusi walipotoka mashariki wanaenda wakaulizia kwa mfalme, tunaenda kutoa zawadi zetu kwa mfalme aliyezaliwa. Na Herode alikuwa hajui kama kuna mfalme ambaye amezaliwa. Yeye alikuwa anafikiri ni mtu ambaye atapindua kiti chake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu waliondoka wakapita, na Herode alitoa maelekezo yao, lakini usiku kwenye ndoto Mungu aliwaonya wasirudi kwa Herode. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia Yusufu baada ya kuona baada ya Yesu kuwa anatafutwa auawe akiwa mdogo, bado malaika alimfuata Yusufu kumwambia kwamba mtoe huyu mtoto, nenda Misri, kuna watu wanataka kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Na hata alipokaa Misri bado Mungu alimsemesha, rudi, wale waliokuwa wanataka roho ya huyu mtoto wameshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 13, halafu sura ya 2 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Daniel sura ya 2 mstari wa 19. Daniel sura ya 2 mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni pale mfalme Nebukadneza alikuwa ameota ndoto, alafu ile ndoto imemtoka na alikuwa anataka mtu wa kumwambia ile ndoto kwanza, halafu aitafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Wale waganga na wachawi wake waliona ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akae mbinguni aliweza kumfunulia Daniel. Bwana Yesu asifiwe, kwa kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini yako mambo unaopita magumu ambayo huelewi unatokeaje. Inawezekana kwenye maisha yako ya kawaida kabisa kuna vitu vigumu ambavyo hujui unatokaje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza 100% kukupa direction kupitia kwenye hilo jambo. Anaweza akasema na wewe kupitia sauti ya wazi au kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome hii Daniel sura ya 2 mstari wa 19. Neno la Bwana linasema, ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyemwambia Danieli zaidi ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaisikia sauti ya Mungu kwa kupitia nini? Ndoto. Pia tunasikia sauti ya Mungu kupitia kusikia kwa moyo, kusikia ndani. Hakuna mtu amekuambia, haujaisikia sauti, haujaota, lakini ndani unajua hiki kitu kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sauti ya Mungu.
Ya ndani. Hausikii sauti inaongea, sio kwamba umeota, lakini ndani unapata uhakika wa hilo jambo, na ndivyo inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaweza akasimama hapa akasema, wewe mama njoo, kuna 1 2 3, na anavyokuambia ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni sauti ya ndani inampa taarifa kutoka wapi? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sauti ya ndani sio sauti ya kawaida. Na hii ni hisia thabiti zinatoka, ni msukumo wa kiungu wa ndani kabisa. Yaani kuna sentensi huwa napenda kuitumia, unajua umejua, yaani hujaambiwa lakini umejua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha ya kawaida kuna vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha yako na ukajua sababu ni hii, hujaambiwa, hujafanyiwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma ushuhuda wa mtumishi mmoja alikuwa anashuhudia. Yule mtumishi ni mfanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameagiza mzigo wake kutoka China ukaja bandarini. Sasa kwenye lile container wale wa bandarini sijui walifanyaje, walifungua wakatoa box mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na ulikuwa ni mzigo wa thamani ya hela kubwa sana. Sasa alipoenda kupekua kontena akawaambia, mzigo wangu uliopakiwa haupo wote. Wale watu wa bandarini wakamwambia, kontena lako liko sealed, halijafunguliwa. Akaambia, hapana, mzigo wangu ulifika bandarini ila umetolewa kwenye kontena. Ilikuwa ni kesi kwamba anawaambia ni wezi wakati hawajaiba. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kesi kubwa, lakini aliwaambia nipeni siku 3, nitarudi nitawaelekeza mzigo uliko. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ana uhakika wa ile inner voice. Bwana Yesu asifiwe. Alienda nyumbani akaomba. Aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuomba akapewa maelekezo ya ndani, hakuota ndoto. Yaani alipewa maelekezo ya ndani kwamba nenda kwenye ofisi fulani. Yaani yale maelekezo alikuwa anampa direction, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kwa hiyo yeye alipoenda akamwambia, naombeni mniruhusu nitawaonyesha mzigo uliko. Wakamwambia hauna akili sawa, hauna akili timamu, huo mzigo hauwezi kuwa hapa. Kaambia naombeni mnipe maskari na nyinyi nitawaonyesha mzigo uliko. Bwana Yesu asifiwe. Ila nitakakowaambia mnifungulie, mniruhusu. Yaani hawakumuelewa, lakini ilikuwa ni sauti ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku walizozana sana, walizozana, mwisho wa siku wakamkubalia. Akamwambia twendeni, fungua hapa, wakaenda wakafungua, tunapita hapa, wakaenda wakapita, tunapita hapa. At the end of the day wakazikuta zile box, akamwambia ni hizi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya ndani ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni mwaminifu sana. Ukikaa kwenye laini ya kwake hawezi kukuacha. Yaani lazima akusemeshe. Regardless ni mambo gani unapitia, regardless ni situation gani unapitia, lazima Mungu aseme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtumishi alipata mzigo wake, na huko mbele sijui ilikuwaje, lakini ni sauti ya ndani. Yeye alisema kabisa, sikuambiwa, sikuota, ila nilikuwa napata directives, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sauti ya ndani unahisi hilo jambo na linakuwa jinsi lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia huduma ya Yesu, kuna vitu vingi sana kuna wakati alikuwa anasema, anaongea, wale wanaongea kinyume, halafu anawaambia, anayasoma yale mawazo yao, anajua kwa ndani. Sio kwamba alisikia wanaongea, lakini alikuwa anawaeleza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia mfano wa yule mwanamke Msamaria pale kisimani, Bwana Yesu asifiwe. Alipokutana na Yesu kisimani, Yesu akawa anamuomba ampe maji anywe. Then baadaye akamwambia mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuota. Sawa. Yesu hakusikia ile audible voice. Yeye alisikia ile inner voice. Mtu wa ndani yake alikuwa anaongea na akamweleza yule mwanamke mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunaisoma katika Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunasikia sauti ya Mungu kupitia maandiko. Wakati unasoma Biblia, ile Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 19 inazungumzia kwa habari ya huyu mwanamke Msamaria ambaye nimeelezea. Muda wangu sio rafiki, ninajitamani upate kitu. Bwana Yesu asifiwe. Pia kitu kingine, namna nyingine ya kuisikia sauti ya Mungu ni kupitia maandiko. Wakati unasoma Biblia, unaweza ukasikia lile andiko limekugusa. Unasoma tu neno, aidha kifungu fulani cha maandiko au ni mstari fulani, ukausikia ndani unakugusa hadi ukakutoa machozi, au ukakupa majibu ya maswali yako, au ukakupa majibu ya kile ambacho ulikuwa unakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Au wakati aidha mhubiri au mchungaji au ni mtu amesimama anahubiri, lile neno linakugusa, unaona anakusemesha wewe kabisa, yani unaona huyu ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia sauti ya Mungu kupitia maandiko. Amina. Pia tunasikia sauti ya Mungu kupitia watumishi na watu mbalimbali. Anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu au anaweza akawa ni mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi hii inatokea kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaweza akaja akakuambia kitu kinachokuhusu kabisa, wewe mwenyewe ukashangaa, huyu mtoto hivi vitu amevitoa wapi? Lakini ni namna ambavyo Mungu anasema na wewe. Tulishazoea habari za Mungu kusema, tumezoea labda ni watumishi wa Mungu, watu wanaosimama madhabahuni, lakini hata kichaa anaweza akakusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina rafiki yangu mmoja aliokoka kupitia kichaa. Bwana Yesu, no, alikuwa ni mlevi, yaani amelewa chakari. Alimsemesha maneno ya Mungu, ndio hiyo siku alienda kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada ndugu zake walikuwa wameokoka, lakini yeye alikuwa hajaokoka. Wanamwambia twende kanisani, twende kwenye mikutano hivyo. Sasa lakini alikuwa na hitaji lake analoomba kwa Mungu. Akawa anaomba, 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 anaona vitu haviendi. Anasema siku moja anatoka nyumbani kwake, alikuwa anaenda kituoni jioni, akakutana na mtu mlevi, yani anakwambia hawezi kusimama, chakari, yani anatembea anayumba. Yule mlevi akamwambia, hivi we dada, unavyotamani Mungu akujibu wakati hujaokoka, unafikiri Mungu anajibu kirahisi hivyo unavyoomba? Yule dada akamwambia yule mlevi, simjui, lakini lile neno liliniingia na ile safari nilirudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuisikia sauti ya Mungu, anaweza akatumia mtu yeyote. Anaweza akawa ni mhubiri, ni mchungaji, ni mwalimu, au ni mke wako au ni mume wako, lakini anaweza akakupa ujumbe ambao umetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ule ujumbe unakugusa kabisa maisha yako, ndio hiyo unakuwa umesikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nifanyeje ili niweze kusikia sauti ya Mungu? Natakiwa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Mathayo sura ya 13 mstari wa 15, neno la Bwana linasema hivi: Mathayo 13 mstari wa 15. Kuna vipengele na vitaka kwenye huu mstari, nitausoma wote alafu nitasema hivi vipengele. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vyema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu viwili, tunasikia kwa masikio, tunaelewa kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ule mfano niliotoa mwanzo, umempa maelekezo kijana aende akapalilie, lakini badala ya kupalilia yeye akalima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye masikio tunahitaji kufahamu kile unachokisikia, upate kukifahamu moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana masikio lakini yamezibwa. Sizungumzii kiziwi, nazungumzia mtu mwenye masikio lakini yamezibwa. Unaelezwa kitu huelewi, unaelezwa kitu huelewi. Kwa walimu wanaweza wakanielewa vizuri. Unaweza ukawa ni mwalimu darasani ukafundisha, Bwana Yesu asifiwe, ukaamini kabisa darasa wamekuelewa. Kesho ukija ukatoa mtihani unakuta maswali yote wamekosa. Sasa unajiuliza, nilifundisha au nilifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuisikia sauti ya Mungu inaambatana na kuelewa. Unaweza ukasikia na usielewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atatusaidia na ninaamini tutaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tamanio la Mungu anataka umsikie na umuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Umsikie na umuelewe. Unaweza ukasikia ukafanya kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Siku za leo tuna watu wanaoitwa watumishi wa Mungu wanafanya vituko. Mtu anakuambia Mungu amenipa haya maelekezo, kumbe si kweli, ameelewa vibaya. Yamkini ni kweli, ya kwanza ilikuja sauti ya Mungu, matendo kule anachotenda sio kile alichosikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alichosikia hakuelewa sawasawa na yale maelekezo ya kile alichosikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haya maarifa ni kwenye kuelewa. Unaweza ukasikia usielewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ili tuweze kuelewa. Naomba tusome Samueli ya kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Samueli ya kwanza 15 mstari wa 22. Na huu ninataka baadhi ya vipengele kwenye huu mstari. Nasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sana kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatamani tusikie halafu tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasikia halafu usielewe, lakini Bwana anatamani tusikie na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia eneo linasema nifanyeje ili niweze kumsikia Mungu. Kitu cha kwanza ni kuacha dhambi, kuwa msafi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa anajua dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Kila mtu anajua dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo ukiwa mchafu mbele za Mungu hawezi kukusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia kuna watu waliopata neema. Kwa mfano, Mfalme Daudi alifanya dhambi na Mungu akamtuma nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wenye neema, unafanya dhambi, Mungu anakusamehe, anamtuma mtu kukurekebisha, anamtuma mtumishi wake, lakini sio kila mtu ana hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Mnamjua Mfalme Daudi alilala na mke wa Uria, alafu akampeleka Uria vitani, akaenda akauawa huko ili kuficha ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alituma nabii na Daudi alipata adhabu. Bwana Yesu asifiwe, kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo kwenye kumsikia Mungu tunatakiwa tuwe watakatifu, tuwe wasafi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome hii Wafalme ya Pili sura ya 17 mstari wa 14. Ninatamani nisome mstari wa 14a. Wafalme ya Pili sura ya 17 mstari wa 14a. Neno la Bwana linasema, walakini hawakutaka kusikia, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu kama shingo za baba zao wasiomwamini Bwana Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka ile a, walakini hawakutaka kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaambiwa uache dhambi, na hii wiki imekuwa ni wiki ya uinjilisti. Ninajua wamepita huko kufanya uinjilisti na kuhubiri ili watu waache dhambi warudi kwa Yesu. Lakini kama hutaacha dhambi, sidhani kama utaweza kumsikia Mungu kwa kile kiwango ambacho wengine wanamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye Isaya sura ya 59 mstari wa 2, neno la Bwana linasema, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hamtaki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata hamtaki kusikia. Ina maana kama nina dhambi, automatically sitaki kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana dhambi inanizuia mimi kumsikia Mungu. Dhambi inakuzuia wewe kumsikia Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuache dhambi na tutubu mbele za Mungu. Kila mtu anayajua maisha yake, unajua unavyoishi, unajua unakopita. Ili uweze kumsikia Mungu, acha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ili niweze kumsikia Mungu, natakiwa nisome na kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile Yoshua 1 mstari wa 8 kwenye kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8 nasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Ukisoma neno ukalitafakari, kupitia hili neno utamsikia Mungu kwa namna ya tofauti kabisa. Utamsikia Mungu kwenye nyanja zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatamani wapendwa, uwe na muda wa kusoma neno na kutafakari. Soma neno na kutafakari. Soma neno na kutafakari. Unaweza ukasoma wakati wa kutafakari, unaosha vyombo, unatafakari, unauza biashara yako dukani, unatafakari, unafanya kazi zako ofisini, unatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kutafakari hulazimishwi kushika ile Biblia. Umesoma pia kupitia maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hii tumeona ni pia kwenye kumtafakari Mungu, kwenye ile kumtafakari Mungu unamjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kadri utakavyomtafakari Mungu, kuna namna ambayo ndani unafunuliwa, unamjua Mungu zaidi. Kingine katika ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, omba kwa moyo na kutaka sana kuwa na shauku ya ndani. Muombe Mungu, utake sana. Hii sana ni bidii. Bwana Yesu asifiwe. Halafu uwe na shauku ndani, unatamani kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Samueli alipokuwa anaenda kwa Eli, ameitwa Mara ya kwanza anaenda anatamani kusikia Eli anamwambia nini. Akaenda mara ya pili anatamani kusikia Eli anamwambia nini, lakini kumbe ni Mungu alikuwa anamwita, na ile shauku ya kuamka mara zote tatu kwenda kwa Eli, ina maana Samueli alikuwa na shauku ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tengeneza ndani shauku ya kutamani kumsikia Mungu. Haleluya. Naomba tusome Samueli ya kwanza.